Lakini pia hebu tugeukie upande wa mbio za kiatu. Tunamwona Stephane Aziz Ki anapata goli moja la penalty, lingine movement inafanyika matata kabisa. Clement Mzize pongezi kwake,
Counter attack ya maana kabisa.
anatengeneza assist safi kabisa na Stephane Aziz Ki anafunga kwa mguu ambao hajazoea kufunga, mguu wa kupandia kitandani, wachambuzi mnaita. Anakwenda kutupia wavuni na kuweza kuweka magoli mawili na pia kutengeneza difference ya goli moja dhidi ya mpinzani wake.
Goli moja dhidi ya Faisal Salum.
Yes.
Kwangu mimi naona Aziz Ki ana nafasi kubwa ya kuchukua kiatu kwa sababu wakati ligi inaelekea ukingoni, Aziz Ki yeye sasa imegeuka kwa mechi ya Aziz Ki dhidi ya Faisal Salum. Yanga hawana cha kupoteza. Yanga wana uwezo wa kumtengenezea Aziz Ki kila mazingira ya kupata goli. Ukiangalia hasa goli la pili, ukiangalia nani Mzize wakati anafanya movement, anaangalia kwenye boksi, kulikuwa kuna wachezaji wawili ambao tayari walikuwa kwenye nafasi.
Clement Mzize.
Ukitaka kuangalia Faridi Musa alikuwa kwenye nafasi ya kupata mpira na kufunga, lakini yeye aliamua kupiga vipasi ambayo inamkuta Aziz Ki anaweza akafunga. Kwa hiyo nafikiri Aziz Ki yupo kwenye timu ambayo haina pressure ya matokeo, lakini wakati huo huo mpinzani wake yupo kwenye timu ambayo inahitaji matokeo ya aina yoyote ile kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nafikiri Faisal ana kazi kubwa sana ya kufanya ndani ya Yanga ili aweze kupata kiatu ndani ya Azam Class, lakini Aziz Ki kwake yeye sasa imegeuka kwa mechi yake yeye dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Faisal Salum.
Ndani ya Azam.
Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Faisal kama anataka kupata kiatu, inabidi aongeze jitihada zaidi hasa kwenye hizi mechi mbili zilizosalia, na kutaka kuangalia mechi zilizosalia za Azam ni ngumu kweli kweli. Anakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar mechi inayofuata. Wakati huo Azam anahitaji matokeo ili aendelee kujiimarisha katika nafasi ya pili. Wakati Yanga anakwenda kucheza dhidi ya Tabora. Nafikiri Yanga yupo kwenye uhuru zaidi, hasa Aziz Ki yupo kwenye uhuru zaidi wa mbio za kiatu kuliko Faisal Salum. Hasa ukiangalia tayari ana advantage ya goli moja, anakwenda kucheza mechi mbili zilizobakia, anakwenda kucheza na Tabora United ambayo Aziz Ki hana pressure yoyote hasa kwenye upande wa timu. Wakati Faisal Salum anakwenda kucheza na Kagera, timu ina pressure, anakwenda kucheza na timu ngumu. Kwangu mimi Aziz Ki namuona ana advantage kubwa kuchukua kiatu kuliko Faisal Salum.
Ya, hivi ndivyo ambavyo mtazamo pamoja na maoni ya Muniri Duma akiona kwamba Dar es Salaam Young Africa kupitia Stephane Aziz Ki wana nafasi kubwa sana ya kuweza kumtoa mfungaji bora wa magoli wa mwaka huu 2023 2024, na si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa ana goli 16, ingawaje mpira una matokeo ya ajabu kweli kweli.
Na tukumbuke ubingwa wa mbili mfululizo ambao Yanga amechukua, hajapewa mfungaji bora wa ligi.
Ukiangalia yes.
Ukitaka kuangalia msimu wa kwanza anachukua ubingwa, mfungaji bora alikuwa George Mpole. Msimu wa pili anachukua ubingwa, Mayele na Saido Ntibazonkiza wa Simba walifungana kwa magoli. Kwa hiyo nafikiri anataka achukue hili, achukue ubingwa, achukue na mfungaji bora
Bila kuweka makando kando yoyote yale.
bila kuweka makando kando yoyote.
Yes. Na pia nimeona vibanda umiza vingi sana jana bwana, sikuangalia mpira nyumbani, nikaamua niende kwenye kibanda umiza.
Na
Kipindi natazama mechi bwana, kuna mijadala ilikuwa inaibuka pale, nani anastahili kuwa MVP wa NBC Premier League. Ukiangalia kuna Faisal Salum Feitoto, kuna Mudathir Yahya Abasi, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, na kuna Djigui Diarra.
kuna Pacome Zouzoua, kuna Diarra. Na
Kuna mjadala umekuwa umeibuka sana hapa, nikasema ngoja nitamtupia swali hili Muniri Duma anipe maoni yake, anadhani nani ambaye anastahili kuwa MVP?
ukitaka kuangalia performance bora, yes, Faisal Salum msimu huu amekuwa na performance bora kuliko hata misimu yote hivi karibuni. Amefunga magoli mengi, hapo awali hajawahi kufunga magoli mengi kama msimu huu. Ametoa assist, lakini kwenye upande huo tayari takwimu hizo anazidiwa na Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa ana magoli mengi, ana assist nyingi kuliko Faisal Salum. Kwangu mimi naona kama mpira utatenda haki, naona Diarra anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi. Watu hawalioni hili kwa umakini, lakini Diarra namna ambavyo anaiongoza Yanga, ukitaka kuangalia msingi mkuu wa mchezaji bora hasa unaanza kuangalia na namna ambavyo amekuwa muhimili wa uongozi ndani ya timu. Diarra hicho kitu amekuwa akifanya ndani ya Yanga, amekuwa ni mtu anayetuliza timu hasa pale inapokuwa na pressure. Amekuwa akiongoza timu kwa mazingira yote, iwe kwenye mazingira magumu, iwe kwa mazingira rahisi. Ni kipa mwenye clean sheet nyingi, ni kipa mwenye save za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi Eneo ambalo anacheza nafikiri wengi huwa linawahukumu, hasa ukiona golikipa kuwa mchezaji bora inakuwa ngumu, lakini kwangu mimi Diarra ana kila sababu ya kuwa mchezaji bora wa msimu. Tofauti na hapo nafikiri Aziz Ki ndo anaweza kuwa nafasi ya pili kwangu mimi, lakini mtu wa kwanza ambaye naona huyu ana deserve kuwa mchezaji bora wa ligi nafikiri ni Diarra.
Bwana, hivi ndivyo Muniri Duma anavyokuja na maoni yake akisema kuwa yeye anakwenda tofauti kabisa na wachambuzi wengi ambao wanatazama kwa jicho la tofauti, ambapo hiyo si kwa wachambuzi tu, hata wapenzi wa soka huwa wanatazama kwa jicho la tofauti sana eneo la fullback na eneo la magolikipa, unakuta hawapewi kabisa nafasi hata kidunia.
Na front line.
Unaangalia kuna huyu Cannavaro ambaye alikuwa beki wa Kiitali, kuna msimu alichukua mchezaji bora wa dunia, watu walishangaa, lakini ni beki.
Watu walishangaa, lakini kuna vitu ambavyo watu wana deserve, hasa kwenye ligi yetu. Mara ya mwisho kuwa back nani idara ya ulinzi kupata MVP alikuwa Jumaa Abdul Mnyamani 2015. Zaidi ya hapo kumekuwa kuna tuzo ambazo zina makando kando.
Yes.
Kuna tuzo inaitwa tuzo ambayo bodi ya kamati ya tuzo iliboko. Nafikiri inabidi sasa tuangalie kwa jicho yakinifu, tuangalie mchezaji performance. Ili uwe mchezaji bora kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uwe navyo: nidhamu, performance yako, umesaidia nini timu. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo kamati ya tuzo inapaswa kwenda kuviangalia kwa umakini kweli kweli, si kwa kuangalia mihemko.
Na nakumbuka kuna msimu ni msimu mwaka jana, msimu mwaka jana nafikiri Djigui Diarra ndo alichukua mchezaji bora mwenye fair play nafikiri.
Fair play alichukua Saido Ntibazonkiza
Baba si msimu wa nyuma yake.
ya msimu wa nyuma. Kwa hiyo nafikiri kumekuwa kuna category ambazo huwa zinaibuka wakati siku husika ya tuzo ili kubalance mambo.
Aliwahi kuchukua mchezaji mwenye fair play. Ili kubalance mambo.
Nafikiri hicho kitu kinatakiwa kitoke kwamba siku ya tuzo husika, siku husika ya tuzo imefika, kwa sababu Mapunda anastahili tuzo, lakini kwa sababu Muniri yuko juu yako, tunaomba Muniri basi wewe tukupe tuzo kwa sababu ya kukumbatia. Lakini nafikiri hicho kitu nafikiri inabidi tukivunje, tumpe mtu stahili kitu anachostahili, sio kumfunga mtu mwingine ili tumpe mtu mwingine.
Kupoza kidogo.
Kwangu mimi nafikiri kamati ya tuzo inapaswa kuwa makini kweli kweli. Mechi za mwisho zisidanganye. Unajua kuna wachezaji ambao huwa wanaibuka mwishoni wanakuwa na performance bora kweli kweli kuliko hata wakati ligi inaanza, lakini kuna wachezaji ambao wana performance toka ligi inaanza wako consistent kweli kweli.
Toka wameanza wapo consistent.
Kwa hiyo nafikiri wanapaswa kuwa makini hasa kwenye masuala ya utoaji tuzo. Huwa kunakuwa na tuzo ya wachezaji chipukizi. Hizi nazo zinaleta hata mgagasiko. Kwangu mimi moja kwa moja, beki wa Yanga, beki namba 3, Nickson Kibabage anastahili kuwa kwenye category, lakini anayefaa kuchukua tuzo nafikiri kuna kiungo mshambuliaji wa Tabora United Najim Musa yupo superb kweli kweli.
Mm. Kibabage. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwangu mimi yule ndio mchezaji bora chipukizi.
Mm.
Lakini kitakachotokea huwa tunaangalia jezi tatu, Simba, Yanga, Azam. Tuachane na hicho, tuangalie performance ya mchezaji husika, current ya mtu ambaye yuko nayo.
Mm. Unajua kitu ambacho Muniri nakijaribu kukiangalia hapa na kuja kung'amua kuwa unajua hata pia viongozi wakubwa kabisa wa soka kuna baadhi ya mechi wao wazitazama, wanasubiri tu matokeo mezani ila kuna mechi ambazo anakaa kabisa uwanjani au kwenye TV yake kufuatilia, lakini
Na huwa wazitazami, huwa tunasubiri matokeo mezani, Tabora na KMC ilikuwaje? Ya hiyo sio viongozi tu, hata mashabiki wengi, hata vibanda, hasa vibandaumiza vingi.
mm,
Mechi Simba Yanga hizo utazikuta zimeandikwa, lakini unaweza kukuta mechi bora kabisa kati ya Azam na KMC, watu hawakai mezani kuangalia.
mm, mm,
Yanga na Azam na labda na Ihefu, watu wakae mezani kuangalia.
mm,
Coastal Union na Ihefu wanatoa mechi bora, watu wakae kwenye TV kuangalia.
mm,
Nafikiri kuna haja viongozi wetu, kuna haja wadau wa soka kukaa mbele ya TV kuangalia ligi nzima, ligi na mechi nyingi, walau kwenye mechi ambazo zinahusisha labda mechi 380 kitu, basi walau kaa uangalie hata mechi 300.
mm, mm,
Hapo utaelewa huyu mchezaji bora kwa takwimu hizi, kwa performance hii. Hicho ndio huwa kinabeba mchezaji, sio kwa kuangalia mechi 30 za Simba, mechi 30 za Yanga ndio upate mchezaji bora.
mm. Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa inatakiwa bodi ya ligi pamoja na ile bodi ambayo inaunda kamati ya tuzo basi iweze kutenda haki kwelikweli kwa kuweza kufuatilia performance ya mchezaji kuanzia ligi inaanza mpaka inakwenda kutamatika. Hii yote itakwenda kutengeneza haki pamoja na ustawi wa kuweza kuwajenga na kuwapa moyo wachezaji ambao wanajituma kuanzia mchezo wa kwanza kabisa wa ligi mpaka mchezo unahitimika wa mwisho kabisa kwenda kupewa kombe lake mshindi, lakini pia na tuzo Kwa wachezaji kadhaa, yes, ambao wameweza kufanya vyema kabisa.
Ziende kwa wachezaji husika. Naam.
Hebu tumalizie katika eneo la maamuzi. Unafikiri ni refa gani ambaye anastahili kuweza kuchukua refa bora msimu huu?
Arajiga iko superb, no doubt.
Yaani bila makando kando kabisa.
Sina makando kando yoyote. Makosa ya kibinadamu Arajiga ya yuko nayo, lakini kwangu mimi msimu huu Arajiga amekuwa kwenye kiwango bora. Nafikiri msimu uliopita ndo alikuwa refa bora. Nafikiri anastahili kuendelea kupata ile tuzo ambayo, na refa pembeni ni Mohamed nani huyu Mkono nafikiri kwa Dar es Salaam, nafikiri wamekuwa superb kwa kweli. Kwangu mimi Arajiga sina kupepesa macho. Yaani ukiniuliza hata leo kesho nani anataka awe refa wa mechi yako, nitasema Arajiga.
Ukimwangalia Arajiga ni refari ambaye amechezesha mechi ya kwanza ya Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ndio refa aliyechezesha mechi ya pili ya Simba na Azam, lakini pia amechezesha pia Simba na Yanga ya kwanza na Simba na Yanga ya pili nafikiri.
Yeah. Na Yanga. Yeah. Ndio. Yeah, kwangu mimi Arajiga, yani no doubt.